Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye, sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza naona hiyo. Wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka, tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake.
Khan Shedede. Naomba nichukue nafasi hii nimpe Bwana Lava Lava aka Bite Gang. Msinong'onezane hapa, sio wakati wa kunong'onezana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana, lakini nitazungumza vile tu ambavyo namfahamu Zuchu kadri niwezavyo. Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tuna pia na imani sana kipindi hajapata nafasi. Na pia hata nilipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, Zuchu pia naye alikuwa anajibiabia sometimes, naye anafanya back vocal pale na vitu kama hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea mimi na Zuchu, yeye alikuwa na imani ndogo sana ya kusema mimi kuna siku kweli Lava Lava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje?
Naam, labda mimi kuhusu COSOTA, kwanza lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Maanake uzuri Mheshimiwa Rais anafanya kazi na vijana. Kwa hiyo yeye, kuna watu inawezekana before sisi wamepeleka changamoto zetu. Sasa sisi tunachotakiwa kwanza kufurahia yeye kaliona. Maana kasema sisi wakati anatuambia, nadhani na Tanzania nzima mnasikia kwamba nishalifanyia kazi na kuna karatasi zingine nisha sign, lakini kuna zingine nimemwambia Mwakyembe kabla hajaenda kuchukua form tumalize hili leno. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Mheshimiwa Rais. Maanake unaweza ukawa unaumwa alafu hujui unaumwa, lakini dokta kaona kwamba tunaumwa. Kwa hiyo sisi sasa tubaki pale pale kwanza. Kwanza tushukuru, alafu mengine nadhani kwa sababu kipindi hichi tuko naye karibu sana na tutakuwa naye karibu sana, sisi tutakuwa tunaongezea nyama zile changamoto zetu, kwa sababu hatuna changamoto ya studio, hatuna changamoto ya nini, tuna changamoto zipo. Kwa hiyo kwanza tutengenezewe daraja letu, waziri wetu afanye kazi yetu, alafu hapo tutaenda kumwambia waziri tuna shida 1, 2, 3, 4. Ndio.
Ya Zuchu, kwanza mimi Zuchu namchukulia kama mtu ambaye yuko talented sana, kwa sababu kwa mwanamke kuweza kucreate wimbo, kucreate idea na kufanya kitu kikawa kipo proper imekuwa ngumu sana, sababu wasanii wengi wanaandikiwa hadi nje, hadi wakina Rihanna, wakina nani wanaandikiwa, hata wengine hapa Tanzania pia wanaandikiwa, lakini yeye Mungu kamjalia kipaji cha kuweza kuandika mwenyewe na kutengeneza mashairi mazuri ambayo Watanzania wamempokea kwa moyo mkubwa, yani mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni mtu ambaye naamini ana talent kubwa na ana nyota kubwa sana. Unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa shabiki yake mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme Zuchu ni mtu ambaye yuko talented sana, watu waendelee kuwa na imani naye na atafanya makubwa mengi ambayo yataipa fahari nchi yetu.
Shukuru sana, nashukuru sana Rayvanny. Hebu nipe kile kionjo kimoja cha Mbosso kidogo.
Ameleta ameondoa ubaguzi kwa wanawake.
Asante sana Rayvanny,